Nyayo za matumaini.
Nyayo za matumaini, hakika hakika kuna nyayo za matumaini, lakini rafiki yangu, nyayo za matumaini hazitafutwi hivyo. Nyayo za matumaini kielelezo cha Yesu tangia alivyokuwa mdogo hadi alivyokuwa mkubwa. Ukisoma katika kitabu cha Petro wa kwanza 2 aya 21 naye anasema, kwa sababu ndio mlioitiwa, maana Kristo aliteswa kwa ajili yenu, akaachia kielelezo, mfuate nyayo zake. Ukifuata matendo yote Yesu aliyoyatenda alivyokuwa hapa duniani, ndivyo unavyofuata nyayo zake. Pia Yesu anatuahidi ahadi ya kutokuogopa na ulinzi. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi 23 aya ya kwanza hadi ya 6, nayo inasema,
The Lord is my shepherd, I shall not be in want. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside quiet waters. He restored my soul. He guides me in paths of righteousness for his name's sake. Even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. You prepare a table before me in the presence of my enemies. Surely goodness and love shall follow me all days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen.
Anga likiwa limenyamaza na dunia ikiwa imetulia, kwa unyenyekevu mkubwa wote tusimame mbele za Bwana kwa ajili ya kumshukuru tangu mianzo ya mikutano hii hadi vilele vyake. Kijana mdogo huyu atakwenda kutukabidhisha mikononi kwa Bwana. Tuombe.
Our kind and gracious Heavenly Father, we glorify and lift up your name this moment. Thank you for your great love to us. We are sinners, forgive us, Father. Let all be done for your glory. In Jesus' name, amen.
Amen. ATAPE Kihonda Net Event 2023, Nyayo za Matumaini,
ATAPE Kihonda Net Event 2023. ATAPE Kihonda Net Event 2023.
Footsteps of Hope.
Footsteps of Hope.
ATAPE Kihonda Net Event 2023.
Happy Sabbath.
Sabato njema.
Happy day. Welcome to the Sabbath School program of today.
Karibu katika shule ya Sabato ya leo.
The Sabbath School of today is conducted by pupils from Agape Adventist Pre and Primary School.
Shule ya Sabato ya leo itakwenda kuongozwa na watoto na wanafunzi kutoka katika shule ya wanafunzi Agape Pre and Primary School.
Dear listener and spectator, welcome to the end of the Footsteps of Hope event.
Ndugu msikilizaji na mtazamaji, karibu katika vilele vya mikutano hii ya Nyayo za Matumaini.
In the Footsteps of Hope event, we had the group of sacred singers who sang for us the main song.
Katika mikutano hii ya Nyayo za Matumaini tulikuwa na kikundi cha Sacred Singers ambacho kilituongoza kuimba wimbo mkuu wa mkutano.
We had different presenters who brought for us different things.
Tulikuwa na wahudumu mbalimbali ambao walituletea masomo ya Nyayo za Matumaini.
We had our mother Esperance Kilonzo who brought for us the education of health.
Tulikuwa na mama yetu Esperance Kilonzo ambaye alituongoza katika masomo ya afya,
We had our pastor, Pastor Peter John, who brought for us the education of families.
na Pastor Peter John katika masomo ya kaya na familia.
And we had our pastor, Pastor Paul Semba, who brought for us the everlasting gospel.
Na tulikuwa na Pastor Paul Semba ambaye alituletea Injili ya milele.
Welcome, you get something from these lessons.
Karibu katika Nyayo za Matumaini.
Afya, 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 afya. Katika mikutano yetu ya Nyayo za Matumaini tulikuwa na mama yetu mpendwa Esperance Kilonzo akituongoza katika masomo ya afya. Mama yetu mpendwa aliyotuongoza katika masomo ya afya, watu wengi afya zao zimeimarika na kubarikiwa. Sisi pia tumebarikiwa katika masomo ya afya. Masomo yaliyotubariki pamoja na mtindo wa maisha, lishe bora, antioxidants, uraibu.
Mmeng'enyo wa chakula, muhuri wa jinsia yako pamoja na zingatia maelekezo. Haya yote tutapata kupitia Nyayo za Matumaini.
Nyayo za Matumaini. Bwana awabariki.
Bwana abariki.
Familia, familia. Kupitia mikutano ya Nyayo za Matumaini, mchungaji wetu Peter John aliwafundisha kaka zetu na dada zetu masomo ya kaya na familia. Masomo ya kaya na familia ni pamoja na mke, kazi au mume, mwanaume asiyefaa kuoa na kijana chukua hiyo. Kaka, kuna masomo mengine ambayo yalikubariki?
Ndiyo, yapo masomo yaliyonibariki, lakini kupitia mafundisho haya ni matumaini yangu kwamba hata nyie pia mmebarikiwa. Masomo yaliyonibariki mimi yalikuwa ni ugonjwa mbaya, Mungu na mwanaume, lakini la mwisho lilikuwa ni upendo wa kweli au msisimko.
Si hayo tu, lakini mchungaji wetu Pastor Peter John aliuliza maswali. Je, ni nani alaumiwe? Mume au mwanaume pamoja na mke au kazi? Amina.
Na haya yote tulijifunza kupitia mikutano ya Nyayo za Matumaini.
Nyayo za matumaini.
Nyayo, nyayo.
Za matumaini, za matumaini, za matumaini.
Pastor Paul Semba alikuwa ni daktari wa mioyo yetu. Katika mkutano huu masomo ambayo yamenibariki ni nyayo, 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 nyayo.
Katika nyaya, katika mizani, jukwaani, katika makabidhiano za wakati wa mwisho, za ufalme, chumbani, katika mawingu, za matumaini.
Na pia katika mkutano huu watu wengi sana wamebatizwa. Jambo kubwa zaidi, katika gereza la Mkono wa Mara wafungwa 24 wamebatizwa. Amina.
Amina.
Hakika kuna nyayo za matumaini.
Hakika kuna nyayo za matumaini.
Bwana awabariki.
Unawabariki.
Our God loves us. He created insects, He created animals, also He created a human being.
Mungu wetu anatupenda sana. Aliumba wadudu, wanyama na hata sisi pia.
God created all this so as a human being can learn.
Mungu aliviumba hivi vyote ili sisi binadamu tuweze kujifunza kupitia kwavyo.
Welcome, you learn the footsteps of the Creator.
Karibu tujifunze nyayo za Muumbaji.
Welcome, welcome, welcome.
Karibu.
Our God loves us so much.
Mungu wetu anatupenda sana.
He created a beautiful environment for a human being to live.
Aliumba mazingira mazuri ili binadamu aishi.
He created insects, animals, and also plants.
Aliumba wadudu, wanyama na pia mimea.
Then he created a human being.
Kisha alimuumba mwanadamu.
With those creatures that God created,
Vitu vyote Mungu alivyoviumba,
he created a small insect called an ant.
aliumba mdudu mdogo aitwaye chungu.
Ants are very wise insects.
Chungu ni wadudu wenye hekima.
They go by their own without a supervisor.
Wanaenda wenyewe bila kuwa na msimamizi.
This teaches us
Hii inatufundisha kwamba
we should do the work of God without being forced.
tunatakiwa tufanye kazi ya Mungu bila kulazimishwa.
But also, ants have plans for ahead.
Lakini pia chungu ana mipango ya baadaye.
We get a lesson from this.
Tunapata kitu kutoka hivi.
We have to make future plans
Tunatakiwa tufanye mawazo ya baadaye
in order the work of God to continue.
ili kazi ya Mungu iendelee.
Also,
Pia
ants have their powers
chungu wana nguvu zao
and they use them well.
na wanatumia vizuri.
We get lesson from this.
Tunapata kitu kutoka hivi.
We have to use our powers
Tunatakiwa tutumie nguvu zetu
to glorify God.
kumtukuza Mungu.
When you read in the book of Proverbs 6 verse 6,
Ukisoma katika kitabu cha Mithali 6:6,
the word of God says,
neno la Mungu linasema,
"Go to an ant, you sluggard,
ewe mvivu mwendee chungu, usitafakari njia zake na uwe na hekima.
consider its ways and be wise." We have examples of people who worked hard.
Tuna mifano ya watu waliofanya kazi kwa ushirikiano,
Atape and Tausi.
Atape na Tausi,
And many people have brought their souls to Jesus.
na mioyo mingi imeletwa kwa Yesu.
May the Lord bless us as we are going to do work by cooperation.
Mungu atubariki tunapokwenda kufanya kazi kwa ushirikiano. Mother, mother, mother.
Mama, mama, mama.
My mother loves me so much.
Mama yangu ananipenda sana.
My mother makes sure that every evening she narrates for me a story.
Mama yangu hakikisha kila jioni unisimulia hadithi.
Karen, she narrated for me a story of a family from Portugal.
Hivi karibuni anisimulia hadithi kutoka katika nchi itwayo Ureno.
The family had three people, which were father, mother, and one child.
Familia hii ilikuwa na watu watatu ambao ni baba, mama pamoja na mtoto wao.
Father was called Gabriel, mother was called Lucia,
Baba aliitwa Gabrieli, mama aliitwa Lucia
but the child was called George.
na mtoto wao aliitwa George.
This family had a lot of happiness,
Familia hii ilikuwa na furaha sana.
but the family lost its happiness after entering in the alcoholic behavior.
Familia hii ilipoteza furaha baada ya kuingia katika uraibu wa pombe.
Father drank alcohol,
Baba alikunywa pombe,
mother drank alcohol, but through the behaviors of parents,
mama alikunywa pombe. Kupitia tabia za wazazi,
George also started drinking alcohol.
George pia alianza kunywa pombe.
One day, when they were in their car,
Siku moja wakiwa katika gari lao,
mother saw a good gate of a Seventh-day Adventist school.
mama aliona geti zuri la shule ya Kiadventista.
Mother told father, will this school be good for George?
Mama alimwambia baba, hii shule itakuwa nzuri kwa George.
But mother was fearing because of the behavior of George.
Mama aliogopa kwa sababu ya tabia ya George.
But when they entered in that school,
Walipoingia katika ile shule,
the teachers received George happily.
walimu walimpokea George kwa furaha,
Then George loved that school.
na George alipenda ile shule.
George slowly started changing his behavior of drinking alcohol.
Taratibu George alianza kubadilisha tabia yake ya kunywa pombe.
One day, a certain teacher invited George's parents in the Wednesday's worship.
Siku moja mwalimu mmoja aliwaalika wazazi wa George katika ibada ya Jumatano.
George's parents went to that worship.
Wazazi wa George walienda katika ile ibada.
When they entered in that worship,
Walipoingia katika ile ibada,
the preacher student talked about the word of God.
mhubiri alisimama na kuongea kuhusu neno la Mungu.
Then George's parents decided to be baptized.
Wazazi wa George waliamua kubatizwa.
How do you say?
Amen.
How do you say?
Amen.
When George reached 12 years, he also decided to be baptized.
George alipofikisha miaka 12 aliamua kubatizwa.
What do you say?
Amen.
My mother told me that the teacher gets involved himself in telling them that Jesus is coming.
Mama yangu aliniambia kwamba mwalimu ajihusishe katika kuambia wazazi wa George Yesu anakuja.
We as Christians we are supposed to get involved, tell others that Jesus is coming.
Sisi kama Wakristo tunatakiwa kujihusisha katika kuambia Yesu anakuja.
We as Christians are supposed to get involved in telling others that Jesus is coming.
Sisi kama Wakristo tunatakiwa kujihusisha katika kuambia watu Yesu anakuja.
If it is your prayer today that you are going to get involved in telling others that Jesus is coming,
Kama ni ombi lako leo kwamba inakuambia watu kwa sababu Yesu anakuja,
Stand up for the word of prayer.
Simama kwa ajili ya ombi.
Let us pray.
Tuombe.
Our Father who lives above in heaven,
Baba yetu uishiye mbinguni,
we say thank you for these holy hours.
tunasema asante kwa masaa matakatifu.
We praise and glorify your name.
Tunalitukuza na kulisifu jina lako.
We are saying thank you for allowing your word to be proclaimed to this pulpit.
Tunasema asante kwa kuruhusu neno lako lihubiriwe katika eneo hili.
May your name be glorified.
Jina lako litukuzwe.
We say thank you for allowing thousands of people to listen to this gospel
Tunasema asante kwa kuwaruhusu watu wengi wasikilize habari yako
and hundreds of them to be baptized.
na wengi wao wabatizwe.
Be with us.
Uwe na sisi.
Help us so that we may get involved to proclaim also to other people about your word,
Tusaidie tuende kuwaambia wengine habari yako,
so that your name may be glorified.
ili neno lako litukuzwe.
In Jesus' name we pray and believe.
Katika jina la Yesu naamini.
Amen.
Amina.